Kwa nilipopata ule msongo wa mawazo najifungia ndani na sasa ndo naanza tena kumrudia Mungu kwa haraka. Nasali, naenda kanisa hili, kanisa hili. Yule bwana akaambiwa mke wako yuko anajifungia tu huku ndani, sijui wakawa wanampa maneno gani. Akaja. Alipokuja akakuta na ile hali sasa ya kusali sana, kufanyaje. Wakanikamata ndo wakanipeleka hospitali. Nikachomwa sindano, nakumbuka zilikuwa sijui ni Alperdo zimechanganywa na sindano gani, Boma Ng'ombe, Boma Ng'ombe.
Hospitali gani?
Sasa mimi nawaambia mimi siumwi kabisa jamani, napiga kelele siumwi. Sasa hata najitetea pale, nilikuta tu watu ninavyopiga kelele ndo wanaona mimi nakichaa kabisa. Nikafungwa kamba, chomwa sindano, nikapoteza pale fahamu. Kurudi nyumbani nazinduka, ikawa nakakamaa sana. Nakakamaa, lakini mimi walivyonirudisha tu walinidampo pale, akaondoka akarudi Dar es Salaam.
Wale sasa ulivyoenda ile hospitali walikupima wakagundua wewe sio kichaa na washakuchoma sindano.
Yaani pale nilivyochomwa zile sindano ndo nilirudi sasa baadaye pale hospitali kuwaelewesha. Mimi mlinichoma tu siku ile, lakini mimi sikuwa na kichaa. Na yeye huku mjini anatangaza kila mahali yule mwanamke ni kichaa, yuko kule nyumbani, ili kwamba nikitaka msaada au nikimwambia mtu kitu changu chochote ajue mimi ni kichaa. Lakini mimi kweli sijawahi kupoteza kumbukumbu, lakini ndo hapo hapo sasa kurudi tena zile dawa lazima nilikuwa natakiwa, zilikuwa na side effect. Kwa hiyo nikawa naambiwa nimeze Aten, mara naambiwa nani amitriptyline, sijui carbamazepine. Maana kuanzia pale hali yangu ya usingizi ilibadilika, ile tu mfumo wangu wa nani, yani ile hisia, yani sijui ndo hisia au nisemeje, yani nilibadilika pale sistimu yote.
Attitude, mfumo mzima wa maisha
Nikawa sasa ndo na meza hizo Alperidone, na meza amitriptyline, na meza hizo, yani nikimeza nasikia vizuri, nisipomeza nakakamaa na nakosa usingizi, naumwa na kichwa. Ndo nikawa ni mtu wa kumeza wa madawa. Baadaye akaniletea hiyo mdomo ukaja huku hivi, nikawa upande mmoja sisensi.
kama umeparalyze. Kwa ni hapa tu usoni au hadi
Kuanzia mdomo ndo ulikuja huku, lakini huku nilikuwa sisikii kabisa na kuongea nikawa siwezi.
uko unakaa?
Nilikuwa tu najifungia ndani tu na nakaa ndani hivyo na huku nje tu na wheelchair.
Nani alikuwa anakusaidia? Yaani sasa kwa sababu ulikuwa hufanyi kazi yoyote, mumeo kakukimbia, ulikuwa unaishije?
Yeye alikuwa anaambiwa sasa mke wako anaumwa sana, lakini anaambia haumwi. Nikawa yuko mdogo wangu anaitwa Vai, aliniuguza na Seliani sana. Yule Vai, saa nyingine mamangu anakuja, mamangu naye anaambiwa usikae hapo, anapewa maneno anaogopa. Majirani zangu upande huku kwa Wamasai, kuna mama mmoja rafiki yangu hapa Masai na watoto wake, ndio kila mara walikuwa wananiangalia. Nikawa yani kwa ujumla ni huku
Wewe unaweza hata kula sasa hivi, pata hela ya kula. Wewe unajikimu vipi?
mama yangu na baba yangu ndo walikuwa wananihudumia, baba na mama, lakini Vai naye na marafiki tu wale wenye upendo.
Watoto wote walikuwa
Hapana, watoto walikuwa shuleni bodi, mmoja mdogo ndo niko naye.
kwa muda wote huo ulikuwa unaishi yani unajitegemea mwenyewe, watu wa Samaria wema ndo wanakuhudumia. Mumeo alikuja vipi? Hem, tuambie sasa, baada ya wewe kuanza kuugua hivyo, anasema ulikuwa unaugua kichaa, lakini kumbe ulikuwa sio kichaa. Alirudi vipi mpaka kuja kuwachukua watoto sasa?
Yaani miaka yote 6 hajawahi kuja nyumbani, lakini kesi zilivyokuwa zinaendelea ndo alianza ukaribu na watoto. Lakini ukiangalia watoto wangu nimewalelea kwa shida sana, hadi nikawahamisha shule walizokuwa, nikawaleta shule ya Kilimanjaro, kwa sababu pale nilishawahi kufundisha na kweli walinihurumia, hawakuwafukuza watoto wangu. Mpaka tunavyosema sasa hivi, ukiangalia ada za watoto ni kubwa sana, wanadaiwa. Hata aliyemaliza form 4 amepata division 1 ya 7, karibia anadaiwa milioni 3 hajapewa cheti. Yule mwingine alimaliza form 4 yuko form 6 kule hajapewa cheti. Chakula, kuna jirani yangu hapa anaitwa Seuri, saa ingine mahindi, miogo anakuletea. Kuna wakina Baleseku Wajomba zangu pia ni watu wana upendo. Huyo baba Okuli ndo msemaji wa familia, ataongea haya maneno. Nilikuwa na ndugu zangu hata Dar es Salaam kina Tomasi, ile mtu anakutumia 10,000, 20.
Na wewe ulikuwa tayari una channel kubwa sana, ulikuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa Arusha. It means ulikuwa na connection na wafanyabiashara wengi wengi sana na wenye pesa. Wao walikuwa wakusaidii labda wafanyabiashara wenzako,
Mimi nilikuwa naenda kule kwa marafiki wa mume wangu wa mahindi na walilia kwamba nisaidieni tena, wanaona napelekwa na teksi nalia, wanakimbia kama huyo Done Oscar alikuwa yuko, akina Berna, wote wote, yani wale marafiki wa karibu wote, labda mtu akupe 10,000, lakini kweli marafiki wale matajiri hawakunisaidia, hawakunisaidia vile nilitegemea. Ni kaka mmoja anaitwa Nkini, kuna Joyce pamoja na mume wake Gaspar, kuna yule Toshi, yani wako wachache. Kaka mmoja anaitwa, yani wako wachache wale walikuwa wananisaidia, maana kuna kipindi kuna sindano nilikuwa natumia zile za kubusti mishipa, unakuta sindano ni 1,100,600. Kwa unazunguka yani kutafuta, yani kutaka msaada, saa ingine unaambiwa ufanye CT scan ndo uombe mtu atakupa 5,000, 10,000. Si, yani ni ngumu, matajiri hawakusaidii, lakini hawa watu hali ya chini ndo unashangaa wananisaidia. Na mimi uzuri wangu nilikuwaga nina marafiki hawa, nikikaa hapa nyumbani nawaita wale wadogo zangu kina Vai wa kule Sekei na marafiki zake wanakuja hapa, tunakula tunafurahi na hao majirani zangu hapa Uzunguni. Mi kila mara nilikuwa nafanya yani kuchinja, kufurahi, tulikuwa tunapenda sherehe. Kwa sasa ikafikia mahali ni wale watu wa hali ya chini ndo wanakuja kwangu, wananipenda, wananisaidia hivyo.
wale matajiri wafanyabiashara ambao wanafanya nao
Wengi
na wala mawasiliano na wewe sasa hivi hawana.
hii juzi hapa nilivyorushwa kwenye mitandao ndo watu wengi wananipigia simu, wengine wanasema walijua nimekufa.
Walijua umekufa. Nani alikuwa anatangaza hiyo habari?
Sijajua sasa, lakini watu wengi labda wako waliniambia hata pale stendi, mbona nilijua mimi ulishafariki, niliambiwa.
Pole sana mamangu. Sasa Mtanzania ambao unatazama kupitia JR TV, story ya dada yetu hapa inasikitisha, inatufundisha vitu vingi sana. Kama wewe bado hujaoa au bado hujaishi kwenye maisha ya ndoa, unajifunza vitu vingi sana. Tunakaribia kumaliza sasa, tunataka tujue sasa hivi, maana tayari Mheshimiwa Paul Makonda alikutana na wewe mkazungumza juu namna gani ya kuweza kukusaidia, mwafaka umefika wapi mpaka sasa?
Kwa hilo swala la kesi ya kampuni linaenda vizuri. Hii kesi ya talaka mimi sijaridhia watoto wangu kuambiwa wakakae na Neema, kwa sababu tayari Neema yeye ana watoto wake wanne na ni mjamzito na ana uwezo wa kuzaa watoto. Sasa yeye Julius mwenyewe ni mtu wa safari. Kama sasa wamemchukua ule mtoto wangu wa kike mdogo shuleni, amepelekwa kule na ndo alikuwa ni faraja kwangu. Sasa ninachojiuliza, mimi nimezoea watoto wangu kuwafundisha, kuna maadili nawafundisha. Unakuta labda ile kusali, watoto kwenda kanisani. Maana hata ningekufa sawa wangekaa popote. Lakini kuna maadili ya mtu, hata unataka mtoto wako avaaje, unataka mtoto wako amke asubuhi afanye kazi. Inaonekana, unajua yani sawa, na saa utasema ubaya au uzuri. Yule dada yeye yani anajua kubembeleza. Umeona? Ndio maana unaona hata watoto wananiambia, mama, mbona yule mama wa watu hana shida? Wewe ndo mkali, yani wapendi, unajua watoto wanataka acheze na simu muda wote. Mtoto anataka angalie TV muda wote. Yani kuna vitu mtoto yeye kwa sasa anaona ni kizuri kwake, lakini baadaye kinakuwa ni nini? Ni side effect. Kwa sasa watoto mimi nilikuwaga tangu zamani najua wanampenda baba yao. Walivyoona baba yao amehamia hapa jirani, huku mimi nikipika labda ni makande Jumamosi, maana mimi ninakuwaga na ratiba, hata ningekuwa na hela kiasi gani, Jumamosi lazima nitapika mahindi yale ya maharage, mboga za majani.
Labda Jumatatu ni dagaa. Kwa hiyo watoto wamesha soma alama, huku leo mama akipika hivi tumfuate baba kule. Wanapigiana na wale wenzao, huko mmepika nini? Huku ni chips kuku. Watoto wanakimbilia kule kwa mama mdogo. Sasa hivi ndio hiyo nashindwa, natamani niende pale nikamchukue yule mtoto wangu na washindwa, ninaenda kwa lipi? Nilikuwa naomba nisaidiwe yule mtoto arudishwe hapa nyumbani.
Kwa sasa hivi unaomba serikali au unamuomba Mheshimiwa Paul Makonda pamoja Madamu Mama Samia Suluhu, President wa Tanzania, akusaidie kurudisha familia yako hapa nyumbani, watoto wako.
Yaani hivi unavyoniona mimi sina raha tena na hii nyumba unavyoniona. Watoto naishi nao hapa ni watoto wa watu wengine kabisa. Mi watoto wangu hawapo, na huyo mzazi mwenzangu naye ndo huyo hayupo. Sasa ndo najiuliza hao watoto wao wenyewe wanajua watoto wao walikuwa ni faraja kwangu muda wote. Sasa wamewachukua tena watoto. Kwa maisha yangu hata kulala hapa unaona sina amani, ndo unaenda kukaa kule Sekei kwa wadogo zangu. Ile na yani ile kukwepa ile hali isinirudie. Maana kuna saa unaona kabisa hapa naenda kwenye hali mbaya. Kwa nilikuwa naomba basi hata nipewe watoto wangu nikae nao. Na hii nyumba wanavyosema tuiuze tuiuze nipewe hela. Sasa hata nikipewa sasa hivi milioni 100, labda na yeye akachukua milioni 100, bado ile hela hataifanyia chochote. Lakini vile tumeambiwa ni nusu nusu, na bado nimemwachia nyumba zote mbili. Mi nadhani hapa basi, hata hivyo nilikuwaga mimi nimemwahidi Mungu kama benki haitauza hii nyumba. Mara ya mwisho nilimwahidi Mungu nitaifanya kituo cha watoto hawana sehemu ya kuishi na wazee. Yaani kwa ujumla tu kituo kama NGO. Maana hata kule mbele kuna sehemu ya mradi.
Kwa wewe sasa hivi unachosubiria ni kwamba watoto wako warudishwe na mwafaka wa kesi yako. Talaka kwanza umesema hujaridhia,
Nimekata rufaa lakini
umekataa rufaa, lakini
yaani nimekata rufaa lakini wao wameshaamua kutake reaction kabla. Kama wifi yangu anasema huyo Tea, hiyo nyumba mimi ndo nataka kuinunua, ondoka, nitatoa hela keshi hata milioni 200, lakini hautakiwi hapo. Yaani wananifanyia matisho, umeona eh? Ukiangalia sasa, yani sijui nisemeje kwa kweli.
na malori yako yale uliyapata, si ndio? Ulipewa yani hapana. Malori uliyapata umesema Morombo, uliniambia umepata Morombo Mike. Mpango na hayo magari yako malori, sasa umeridhia yale malori uliopewa au kuna nini hapo kwenye hizo gari zako?
Yaani kwa magari mimi hata kama angekuwa ameyauza yote, mimi tu ninachotaka ni magari yangu kama yalivyo. Kwa mimi haijalishi yamechinjwa yamefanyaje, mimi ninachojua ni magari yangu na share zangu kama nilivyonunua. Kwa hiyo nadhani mahakamani watanitendea haki.
Na jina la japo
Japo yeye anatuma watu au mafande alivyoandika pale, anasema kwamba mimi nipewe malori mawili na pesa atanipa. Sio nasema milioni 70, sio shilingi ngapi, sikusikiliza. Hiyo kesi hiyo iko mahakamani, iko vizuri. Ni ya watoto. Kuna hiyo kesi nyingine tunamdai mtu anaitwa Oronu dola kama milioni karibia 20, na hiyo kesi ilishaisha, anatakiwa tu alipe kampuni, hajalipa. Kuna kesi nyingine tena ya Moshi. Mimi nilivyokujaga Arusha tulikuwa na mlezi wetu huyo Sauti ya Dume. Kwa hiyo yule alikuwa ni ndugu wa kwa Julius. Lakini mimi na Julius yeye anaaga watoto. Kwa sisi tulikuwa mama watoto wake, tunamhudumia yule baba alikuwa na kensa ya koo na mama alikuwa na kensa ya kizazi, wao hawana watoto. Kwa hiyo tuliwahudumia kwenda India. Mimi nilibaki na mama, alikuwa anaishi hapa kwangu. Mara ya mwisho kabisa nakumbuka mpaka wakafikia wameuza kiwanja chao hapo Shamokaoshi. Walivyouza kama bilioni 2 point kadhaa. Alimuuzia Mwarabu mmoja.
Akatutembeza kwenye vitu vyake vyote, akasema nyie ni watoto wangu, sawa, mtasimamia mali zangu zote. Na alikuwa ametuonyesha nyumba hapa Arusha, karibia nyumba 5. Kwa sasa yule bibi akawa kuna dada anaitwa Saumu, yule bibi alimuadapt na yeye, lakini alishafariki naye. Kwa babu alivyowahi kutangulia kufa, bibi akawa anataka mirasi ya mume wake. Mpaka tulienda kwa Magufuli, bibi akakabidhiwa na mahakama mirasi. Bibi akatuandikia mimi na Julius kwamba hizi mali zitasimamiwa na Julius na mke wake Sabina, lakini mdogo wangu yuko, mtoto wa mdogo wangu yuko Dar es Salaam anaitwa Shabani, pamoja na watoto wa wadogo zake, na pia tusiwaache wale watoto wa mume, wa ndugu za mume wake. Lakini sasa hivi tena wale watoto wa ndugu wa mume wanataka ile mali, wanasema haituhusu sisi. Julius naye anasema mimi hainihusu. Kwa hiyo ni kesi imetuchukua kama miaka 4. Nyumba ziko Moshi, nyumba nyingi huku Arusha, walikuwa ni mabilionea wakubwa sana. Na hela ile iko benki, na mimi niliambiwa nitapewa kiasi changu cha pesa. Kwa hiyo kwenye mirasi ya bibi mimi kabisa Julius na mke wake Sabina ndo wasimamizi, lakini nayo wanasema hainihusu. Lakini ndugu wa ule bibi wameniambia, Sabina, hapa ni haki zako nyingi zipo. Hapa pia kuna haki zako, usiwe na shida. Na watoto wajukuu wa huyo bibi ninaishi nao hapa kwangu.
Na wanaishi vizuri
Kabisa, ni vile tu hawana mahitaji, lakini wajukuu wa ule bibi mimi naishi nao.
Sasa dada yangu Sabina John, sasa hivi ukipewa nafasi uzungumze kitu chochote kwa serikali au neno lolote kwa Watanzania, yoyote ambaye atatamani kukusaidia, dukuduku lako lolote unaweza ukalizungumza, labda kukusaidia kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Paul Makonda, mtu Mtanzania yoyote ambaye atawiwa kukusaidia.
Kwanza kabisa mimi naomba mniombee, maana hii hali ni hali mimi sikuwahi kuitegemea kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa mtu wa furaha sana. Yaani hapa nyumbani kwangu palikuwa unavyoona mageti haya watu wanapita, tunafurahi, tunakaa kwa furaha. Nilikuwa na ndoto zangu nyingi, mimi nilitamani sana siku moja niwe tajiri mkubwa, nimpe Mungu wangu heshima. Maana watu wengi wameamini utajiri unatoka kwa shetani, sasa hivi sio kweli. Na pia nilitamani kuwa na huo mradi wangu wa ulikuwa ni Melita Foundation, Melita Hope Foundation, ambapo nilitamani nisaidie walemavu, wazee, waraibu, yaani kwa ujumla watu wasiojiweza, na nilikuwa nimeanza. Kwa nikawa sasa ninajua tutafungua vitu vyetu, miradi mle ndani, viwanda vidogodogo. Nakuwa nimeshaandaa mameneja, nimeshaandaa kila kitu, ndo pale ndoto zangu zilikwamia pale. Nilitamani tu yani kwa namna yote nisaidiwe nifikie ndoto zangu, maana hata kwenye kila hali nilipita ya maradhi nilimwahidi Mungu kwamba ukiniponya nitakutumikia, ukiniponya nitakutumikia. Kwa natamani sasa hivi kweli nimtumikie Mungu na mali zangu zote.
Jikaze mama. Kazi, Mungu atakusaidia, utafanikiwa, utatimiza yote. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Na sisi kama JR TV tunajua kwamba sasa hivi unapitia wakati mgumu sana, lakini kuna mahali ambako Mungu anataka jina lake litukuzwe kupitia hizo changamoto zako ambazo umezipitia mama.
Kweli mimi nimefikia ni mtu kama hii nguo unakuta huyo bilionea Joyce ndo alinisaidia na kupa. Ukiangalia yeye aliniahidi sana atanisaidia, lakini sasa wengine wanaogopa kwamba tukimsaidia huyu Julius ataona sisi ndo tunamsaidia. Kwa sasa mwingine tena unakuta anaamini udada alichanganyikiwa. Kwa hata sasa unataka kuinuka. Kwa mfano mara ya mwisho mimi nilienda Uganda, nilibidi nirudi kwenye biashara zangu za Uganda. Kuna kaka mmoja alikuwa rafiki wa kaka yangu kwa Sanawari, ni mtu wangu wa karibu sana. Hata ndo alinisaidia mimi kuacha hizi dawa, kunipeleka kwenye kanseli, yani kunirudisha kwenye hali hiyo ya kawaida. Na wadogo zangu akina Vai wa kule.
Sanawari, japo nao wanatamani kunisaidia lakini hawana uwezo, ni wadada wanauza hotelini tu, kipato chao ni kidogo. Unavyoniona hata hivi nywele, sio kwamba ni nywele zangu mimi, amenipa mama mmoja anaitwa Mama Baraka Jeni Langoi, tulikuwa kwenye vikundi kule huko huko Sanawari. Kosa kweli watu wamebaki kunisaidia ni wale wa hali ya chini, unasaidiwa 5,000 10,000. Na kwa hiyo hali hata ukiniangalia kusema nirudi kufundisha tena, yani tayari niko kwenye mtikisiko fulani. Kwa ni yoyote tu, yani sana mimi nilihitaji maombi na zile tu huduma za kimwili za kawaida na kupata faraja. Mimi naamini mimi nikifurahi, yani naahidi tu mimi nikiweza kufurahi hata nyie mtafurahi.
Si kitu tunachokuombea, Mungu akutie upendo, furaha, amani, maana umepitia mengi sana mamangu, yani kuna vitu vingi sana umepitia, yani sio vitu vyepesi. Kuna mwanamke kama wewe anakutazama sasa hivi, kuna labda kitu chochote unaweza ukamsii ambaye yupo kwenye ndoa?
Mimi nilimwambia Mungu, nimekubali ndoa yangu ivunjike, ndoa zingine zisivunjike. Nimegundua hiki ni kitu cha shetani kibaya sana, kwa sababu mnapogombana mume na mke, kwanza baraka zote zinapotea kwenye familia. Pili, nimegundua mwanamke ndo tumeambiwa tutawalinda waume zetu kwa sala, na pia Mungu amesema mwanamke mpumbavu ndo hubomoa nyumba yake. Sema sasa mimi kweli nilikuwa ni mtoto, nimezingirwa na marafiki, nimezingirwa na ndugu, yani nilishindwa yani kwa umri ule mdogo. Lakini mimi watoto, yani unapotokea vita kwenye familia, wanaoteseka ni watoto. Sasa kama hapa watoto wangu wako wanaenda kwa mashangazi, sijui kwa nani. Watoto wale walikuwa wamezoeshwa raha na baba yao. Sasa hivi ukimwambia mtoto hapa umpikie ugali na mchicha, anatoroka tu, anakimbia kule kwingine, na wao wameshajua udhaifu wa watoto. Lakini mimi mwenyewe nimelelewa na wazazi wangu, maisha yao ya kula viporo. Mimi nachotaka ni ile mtoto wangu nimlelee kwenye malezi ya kiroho. Yaani yale malezi tu mtoto wangu alijue neno la Mungu, awe mcha Mungu. Mtoto wangu jioni asali, asubuhi asali, mavazi atakayovaa, mwenendo wa mtoto wangu. Sasa kweli nisiseme uongo, sio kwamba ninaona labda kwa maana ningekufa pia siangekaa na Neema au angekaa popote, lakini vile sasa mimi niko hai, mimi nilikuwa naomba tu watoto wangu warudishwe nyumbani na wao wawe wavumilivu, kile mama yao nitakula wale tu. Hata mimi ndicho niliishi hivyo hivyo, wasidanganywe na chips kuku, sijui soda, sausage, wadanganyike wakose hata yale maadili. Kwa mfano kuna huu mkopo wa milioni 250. Yaani nilichogundua watu wakiona familia yako ina ugomvi, kila mtu anatumia hicho kigezo, unaona. Kwa mfano tulikopa milioni 250 mwaka 2018. Ile pesa ilikuwa ni ya miaka miwili tu. Lakini mpaka leo ninalipa ile hela, ni mwaka wa 7. Nimeuza mpaka masufuria ndani, nimeuza vitu vyangu vya samani, Julius analipa, mimi nalipa. Sasa kinachoniuma nikienda pale kwenye mkopo ninawaambia jamani, mimi kama mkopaji naomba niambiwe nimeshalipa shingapi, bado shingapi. Maana nikiangalia mkopo ni karibia milioni 500 na tunalipa. Lakini nikifika pale wananiambia sisi tuliambiwa una kichaa, hatumwambie Julius ndo aje, yeye haendi. Sasa nimekuja kuona kama mwenzangu kuna shida nayo, lakini sijui yani ni nini amepatwa, lakini sio yule Julius ninayemjua mimi. Hata juzi kwenye talaka nilimuona, nilisikitika, lakini sina la kufanya.
Unaposema sio Julius yule unayemjua wewe unamaanisha nini? Labda anaumwa, labda amefanyiwa mambo ya kishirikina au kuna nini?
Yaani mimi ninajua hivi vitu vyote ni vya kishetani, na nikiangalia mume wangu naye alikuwa ni mtu wa furaha na afya yake nzuri.
Kwa sasa hiki kitu mimi nimekuwa na hali mbaya, watoto wamekuwa na hali mbaya, Julius amekuwa na hali mbaya. Yaani kwa ujumla wote, tuseme tu hata watu wa pembeni wanasema sana. Yaani Julius hana furaha, so yule Julius amechoka sana, watoto wamechoka, mali zetu zimechoka. Kama unavyoona hapa nyumbani kwangu palikuwa ni pasafi, nafanya renovation pazuri, hadi maua unaona yanakauka. Ni ile kama idara ya maji hapa nimekatiwa maji muda mrefu sana, muda mrefu sana sina maji ya idara ya maji. Kwa kila kitu yani wote kwa kweli tuko kwenye hali mbaya, sisi na mali zetu wote tunahitaji huduma ya kiroho.
Pole sana dada yangu. Mtazamaji JR TV, asante kwa kututazama mwanzo hadi mwisho. Tumezungumza vitu vingi sana na dada yetu Sabina John, ameweza kutupa yale ambayo tulikuwa tuyajui. Watu wengi walikuwa wanajua tu ni amepata dhuluma na mumewe kuhusu biashara zao walizokuwa wanafanya zamani, wametengana, lakini tumeweza kujua background walikutana vipi, mali walipataje. Tumeweza kupata mafundisho. Naamini wewe ambaye umetazama hii interview mwanzo hadi mwisho, kuna vitu vingi sana umejifunza, na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Paul Makonda kwenye wiki ya haki, nahisi haya ndo matunda yake tunayoyaona. Tunaweza kugundua matatizo mengi sana ambayo yanawakumba wananchi. Mimi naitwa Alex Mosha, behind the camera alikuwepo ndugu yangu Mohamed. Asante sana, endelea kutufuatilia kupitia social media za kijamii, Facebook, Twitter na Instagram na TikTok.